Titi, mambo vipi?
Mambo pia sana mama Witness, mwana TV3.
Nasema Beti na Ngai.
Peti na yo ya solo witi na ngai bala sana.
Tangu umekuwa karibu na tajiri unang'ara tu.
Wanasema ukikala karibu na mwanga giza inakimbia. Mimi niko karibu na tajiri. Uliona ile maposi aliweka tajiri.
Hadi tajiri amekupost.
Sasa tatizo watu wanachukulia Mo kawaida. Mo sio mtu wa kawaida. Mo ni tajiri numero moko wa Afrika.
Hatari. Nani amesema?
Tajiri kijana Afrika. Yaani yule mtu ambaye uko wenu mnamutetemekea, amuziki mpaka afike. Amfanye maamuzi mpaka apigwe telefoni kwa Mo afiki. Uko naona eh?
Kwa mujibu wa nani?
Ehe, kwa Mo amufiki. Nye uko wenu mna utajiri ambaye ni mkubwa kuzidi Mo. Eh?
Kwetu sisi?
Eh. Au kwa mtu ambaye anatuangalia sasa hapa, hapana utajiri kumzidi Mo.
Yupo. Yupo lakini ndio hivyo hajajulikana, hajawa maarufu kama Mo.
Ela jifichi. Ela jifichi mama. Ela ajifichi. Mo yule pale hela yote ambayo anayo. Yaani Afrika yote matajiri yote ambao unaona ukikala unaona magari unasema ah, gari kali hela mengi sana. Ila wafikie utajiri ya Mo.
Usiniambie tu.
Afrika. Fikiria Afrika inayo manchi ngapi sana ambayo uchumi wao ziko juu. Ila tajiri Mo yeye ndio numero moko Afrika yote, alafu tajiri kijana. Achana watu wanaozeeka wakiwa uzeeni, ye tajiri akiwa yuko kijana. Keba. Anakuya pale mwenye stats yangu anachukua anapost.
Hatari.
Matajiri wenzie pale ndio wana view.
Pamoja na wewe.
Wanaangalia pale.
Kwa hiyo unaonukia utajiri.
Utajiri inagonga mlango, ni mimi tu naona uvivu kwenda kufungua ingie. Uko naona eh? Danger.
Kwa hiyo tajiri Mo amefanikiwa bwana kuipeleka timu robo finali. Ameshakudodosea labda pengine huko robo finali amejipanga kivipi katika mipango mizima kutoa fedha kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Swala ya tajiri kutoa pake kwake sio kitu kuhusiana na Simba. Haisabii hela mfukoni kwa sababu ya kitu gani?
Kuna watu wanahesabia hela mfukoni.
Mwenye kanzu haisabii hela mwenye kanzu. Haisabii hela mwenye kanzu. Na ndio maana kuna watu hata usajili zao ni wachezaji ambazo zilishindwa Simba ndio wanakamatana nazo.
Umeanza.
Kwa sababu hela wanahesabia mwenye kanzu. Tajiri hahesabia hela mwenye kanzu. Si Simba mnaambiwa pale semeni mchezaji gani ambaye mnataka. Wanakuya pale. Pale Simba mna mchezaji wa chini wa dola 150,000 hamuna. Izate
Hadi wazao.
hamuna wachezaji ambao international, mchezaji tena international hamuna mchezaji wa chini wa dola 200,000. Te nani? Au lini ulishasikiaga Simba mchezaji analalamika mshahara lini? Au analalamika malipo zake hajapatiwa lini?
Kwa hiyo ikifika tu tarehe muamala unasoma
Simba wachezaji mshahara tu analipwa mara tatu kama wanajeshi.
kwa mwezi.
Mara tatu. Analipwa tarehe 10, tarehe 20 na tarehe 31.
Hizo za ndani hizo. Hizo za ndani kabisa hizo.
Nakupatia. Sasa utasemaje hiyo watu wana nini?
Kwa hiyo ni wao tu washindwa kutimiza malengo ya bosi.
Na ukiangalia Simba ikifanya vizuri ni kipindi ambao Mo akiwa pale. Maana yake ni kwamba tunasema kwamba mpira ni pesa. Na pesa siku zote iko kwa matajiri, sio wajasiriamali.
Hatari.
Pesa iko kwa matajiri.
Kwa matajiri.
Na utajiri ni kitu gani? Utajiri ni uwekezaji. Utajiri sio ujasiriamali. Mo mwekezaji.
Hatari.
Utajiri ya Mo anayo maviwanda wangapi ebele.
Wengi.
Hawa watu wengine tunasikia timu yetu inaongozwa na tajiri, tajiri, tajiri ana maduka.
Maduka.
Sasa huyo tajiri au mkinga?
Maduka ya nini?
Bidhaa yao unasema tajiri. Hayo ni mjasiriamali, mfanya biashara. Tajiri na maduka, yuko mkinga, yuko mchaga.
Ni
Mo anao duka, duka gani?
Ndio nakuuliza.
Mo anazo maviwanda. Tajiri yeye uwekezaji na maviwanda. Hiyo ndio sifa ya matajiri. Angalia Dangote ana duka. Viwanda. Hiyo ndio sifa ya utajiri. Wengine wote ni ujasiriamali na ufanya biashara.